Kwa majina naitwa Sara, mimi nilikuja hapa mwezi wa 5.
Ehe.
Kutoka nikuja hapa mimi nimemuona Mungu Apostle.
Ehe, teremsha hii kidogo. Ulikuja mwezi wa 5 hii mwaka. Ehe.
Mimi nimemuona Mungu kusema ukweli.
Amina.
Ile tarehe 11 ile ulipeana ile mafuta ya mlimani.
Eh.
Mimi nilikuja hapo ukatupea.
Ehe.
Mimi nikapelekea bwana yangu nyumbani.
Eh.
Ukasema kila mtu aandike chenye anataka.
Eh.
Nikampelekea akaandika.
Eh.
Vile aliandika hivi, jamaa mwingine yuko kazini akakuja.
Eh.
Akamwambia kama uko na passport, alimuuliza kama ako naye.
Aha.
Kama ako naye, akamwambia kama, akamuuliza kama ako naye, akamwambia eh.
Yes.
Sasa kuna kazi nataka nitakutafutia huko nilikuwa.
Aya, kule ng'ambo.
Eh.
Eh.
Sasa yeye akamwambia nitakutafutia. Sasa hiyo kesho yake akapigia hao wazungu.
Yes.
Akamwambia nimepata jamaa mwingine hapa, nataka nikuje na yeye.
Aha.
Akamwambia sawa, yeye akamuita hao tena wakaongea na hao wazungu, wakaongea mpaka mshahara nini. Sasa last Sunday akasema tulete vitu zenye mtu anataka kuombewa, makaratasi
Vitu nikasema mtu alete ile vitu, nataka mtu aombewe. Eh.
Nilileta hiyo passport.
Eh.
Sasa Friday, hii Friday alipigwa simu akaambiwa kesho si ni Monday, atume hiyo namba ya passport.
Yes. Eh. Atume hiyo namba ya passport. Alafu aende.
Aende.
Eh. Inua mkono sema passport yangu. Kwanza uko naye? Mimi nasikia kuna watu wanainua mkono na hata birth certificate hawana. Wacha tuachie mchezo hapo. Mungu akubariki sana.
Sawa.
Kuna kitu kingine? Na hiyo tunaona hiyo tu ndio. Yeah?
Aliniambia akienda tu arudi, ako na nini contract ya miaka 2.
Yeah. Yes.
Aliniambia akienda atakuletea half million.
No problem. Ako hapa?
Ako kazini.
Msalimie, mwambie ataleta milioni.
Sawa.
Ataleta milioni 1.